Hii ni Simulizi Club. Karibu tena usikilize simulizi yetu inayoenda kwa jina Kuta za Darfur, iliyotungwa na mwandishi Bahati Mwamba, anayepatikana kwa simu namba 0758573660. Simulizi hii inasimuliwa na Richard Mwambe. Simulizi Club tunapatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hili hili, yani Simulizi Club. Pia waweza wasiliana nasi kwa kutupigia simu namba 0743217523 au tuandikie barua pepe simuliziclub@gmail.com. Hii hapa sehemu ya 16. Hawa wajinga walinifanya nitumie pesa na muda wangu mwingi kujifunza vita, kununua baadhi ya silaha ili kukabiliana nao. Bahati nzuri au mbaya, umetokea kabla ya muda wangu niliotarajia, Dona alijibu huku akikaa kwenye kiti na kufunga mlango. Safari ilianza kuelekea mtaa wa Warda, mtaa ambao waliishi matajiri wa Darfur. Kila nyumba ilikuwa imezungushwa ukuta na walinzi wenye silaha wakiwa ndani yake. Njiani hawakuwa na mambo mengi. Kila mmoja alikuwa kimya akijaribu kuwaza analojua. Wakati fulani ukimya ulivunjwa pale tu ambapo Dona alilazimika kumuonesha mwenzake njia ya kupita. Baada ya safari ya zaidi ya dakika 45, hatimaye walifika karibu na nyumba namba 20. Simamisha gari, Dona alimwambia swahiba wake. Gari lilisimama. Nyumba ya tatu kutoka hapa tulipo, Dona alimwelekeza. Umefanya vizuri kunielekeza. Itabidi safari yetu iishie hapa na tutatembea kwa miguu kuelekea kwenye nyumba husika, Zuki alisema huku akiweka sawa bastola zake. Mimi hupendelea kutumia bastola kuliko silaha nyingine yoyote, alisema huku akiziweka sehemu ambazo kwake ingelikuwa rahisi kuzifikia. Hiyo nyumba walinzi wanne hukaa nje na walinzi wengine hukaa ndani. Naomba nikutane na hawa wa nje, Dona alisema huku akifunga milango ya gari kwa kitenda mbali. Walianza kutembea wakiwa kimya, umakini ukiwa umewatawala. Walipoikaribia ile nyumba, Zuki alimpa ishara rafiki yake. Itabidi usogee hadi karibu na geti, kisha waite kwa kupiga risasi kadhaa pale getini. Mimi nitaruka ukuta na kuingia ndani. Ukimalizana nao, hakikisha umenisubiri hapa nje na ulinde usalama wangu na wako kwa yeyote atakayejitokeza. Ukizidiwa niite kwa nguvu. Zuki alimwelekeza na walikubaliana, kisha alikimbia upande wa nyuma wa ukuta ili aweze kutokea kwa nyuma. Dona alitembea kwa kujiamini akiwa ameshika bunduki yake. Alilisogelea geti na kutulia kwa sekunde kadhaa akijaribu kuotea hatua za Zuki kuruka ukuta na kuingia upande wa ndani. Alipohisi tayari mwenzake alishaingia ndani, alianza kumimina risasi na kulichakaza geti ndani ya sekunde chache tu. Kisha alikimbia hatua kadhaa na kujibanza kwenye kichaka cha maua, kichaka ambacho kilipamba bustani za maua nje ya ule ukuta. Akiwa ametulia kimya, alisikia geti likifunguliwa taratibu, na punde alishuhudia watu wawili wakitokeza kwa kasi na kuangaza pande zote, huku mitutu ikiwa tayari kwa lolote. Wasalimie kuzimu, alisema huku akijitokeza kwa kasi na kuwacharaza risasi bila huruma. Lilikuwa shambulio hatari na la kushtukiza. Walinzi wale wawili walikuwa wameshaonja ladha ya kifo na waliponogewa wakafa jumla. Dona alirejea pale alipokuwa amejibanza na kutulia, akingoja mwingine atokee ili amfundishe umauti unavyofanania. Subira yake haikuzaa heri, hakuna aliyetokea. Naye akaamua kufanya alivyoweza ili kuhakikisha mwenzake anakuwa na idadi ndogo ya maadui. Wakati Dona akiamua kuonesha rangi yake halisi, Zuki Gadu alikuwa anaambaambaa na ukuta wa nyumba ile baada ya kuwa amefanikiwa kuruka uzio na kuingia ndani. Akiwa anakaribia kufika upande wa mbele wa ile nyumba kubwa ya kifahari, aliwaona walinzi wawili wakifungua geti na kutoka nje. Punde alisikia milio ya risasi na wale jamaa hawakurejea. Wenzao wawili walikuwa karibu na geti walisita kutoka. Walibaki wakiwa wamejibanza karibu na kibanda chao. Mara macho yake yalishuhudia tukio ambalo hakuwa amelitarajia, na kwa mara ya kwanza alijikuta akiuhusudu uwezo wa mtu mwingine kwenye kutenda na kuamua. Alimshuhudia Dona akiwa amesimama juu ya ukuta wa uzio, na kwa shabaha ya hali ya juu aliwacharaza wale walinzi risasi nyingi bila kuwakosa.
Alifanya shambulizi baya na kuacha makomando wakiwa hawana cha kufanya. Walishtukizwa na hawakuwa na namna ya kujitetea. Akiwa bado anashangaa namna Dona alivyodandia ukuta na kusimama juu yake bila walinzi wenye ujuzi wa mapambano kumsikia, mlango wa nyumba ulifunguliwa na kwa pembe ya jicho alimshuhudia jamaa mmoja akipiga goti chini kwa kasi huku akimlenga Dona aliyekuwa juu ya ukuta. Usijaribu upuuzi, Zuki alisema huku akimtandika risasi ya kichwa yule jamaa. Mlio wa risasi ulimshtua Dona na haraka aliruka na kutua chini kama paka. Zuki alipohakikisha Dona ametoka juu ya uzio, haraka alipiga hatua na kuelekea pale mlangoni alipokuwa amedondokea yule jamaa aliyetaka kumla shaba Dona. Alimkuta kasambaa chini bila uhai na mlango ulikuwa wazi. Zuki alijua kutakuwa na mtu au watu ndani ambao wanasubiri ajitokeze wamshambulie. Zuki aliwapigia hesabu huku akiwa amesimama mita chache kutoka mlangoni. Hesabu zilipokamilika, alitoa bastola ya ziada na kuiondoa kilinda usalama, kisha akafyatua risasi kuelekea mlangoni, na risasi zilipoanza kutoka alirusha ile bastola kule ndani huku akiendelea kumwaga risasi hata baada ya kutua chini. Kitendo cha risasi kushambulia ndani kilimtoa mafichoni jamaa mmoja aliyekuwa amesalia kule ndani. Kwa hofu ya kushambuliwa, alijikuta akianza kutoa risasi bila mpangilio, na alipoona ni bastola ikitua chini aliacha kushambulia. Hilo lilikuwa kosa kubwa ambalo hakutakiwa kulifanya. Kabla hata hajaweka bunduki kwenye mkao wa utayari, baada ya kuwa alishambulia, alishangaa kiumbe mrefu akiingia ndani kwa sarakasi safi huku akitupa risasi kumwelekea. Lakini jamaa akawahi kuepa na kuanguka juu ya sofa, kisha naye akapiga sarakasi safi na kwenda kumpiga kikumbo mvamizi. Walisambaratika chini kwa kishindo, huku bastola ikianguka mbali na mikono ya mvamizi ambaye alikuwa ni Zuki Gadu. Zuki alikuwa wa kwanza kunyanyuka kwa sarakasi safi ya betua mgongo, lakini kabla hajakaa sawa alishangaa akipigwa mtama safi na akajibwaga chini mithili ya gunia la nyanya chungu. Akiwa chini alimwona yule jamaa akimfuata kwa pigo la kikomando, pigo la kuvunja kiliba tumbo, lakini alijizungusha chini kwa kasi na kumkwepa, kisha akawahi kusimama huku akijiweka mbali na yule jamaa alionekana kuwa mjuzi sana wa mapigano. Aliingiza mkono kwenye mfuko wake na kutoa vipande 6 vya mchanga na kuvitupia kinywani. Kisha akatema kipande kimoja na kusaliwa na vitano. Akaweka mchoro tayari kwa mchapo. Lakini ni kwa kuwa hakujua aliyekuwa mbele yake ni nani, na laiti angelijua ni vema angeliwahi bastola yake na kumaliza vita mapema. Hakujua, hawakujuana. Zuki Gadu alitaka kumaliza vita mapema. Alinesa kidogo na kujaribu kumtisha mpinzani wake kwa nia ya kumzubaisha, lakini wakati anatisha alishangaa akipokea konde zito ambalo hakulitarajia. Alipotaka kurudi nyuma ili ajipange, alishangaa akidakwa mkono wake kwa nguvu, kuvutwa kuelekea mbele kwa kasi. Kisha alijikuta akichezea makonde mawili maridadi huku akiachwa aanguke mwenyewe. Huyu bwege anatumia mtindo gani huu? Alijiuliza huku akijizoazoa chini. Alisimama mithili ya mlevi aliyepunjwa kangala, akajiweka sawa huku mpinzani wake akicheza densi ya achukucha. Ikamuia ngumu kujua jamaa alikuwa anatumia mtindo gani kumwadhibu kirahisi namna ile. Zuki alisimama na hakutaka kuhangaika kumfuata. Jamaa naye alipoona mvamizi amfuati, akapiga hatua moja kubwa na kukaribia alipokuwa Zuki, kisha akapeleka ngumi mfululizo, na alipoona zinapanguliwa alijizungusha kwa mtindo wa ajabu kabisa, kisha akamsukumia teke la punda na kumwacha Zuki akisambaratika chini kwa mara nyingine. Huyu jamaa mbona mwepesi sana, Zuki alijiwazia huku akifanya jitihada za kusimama. Alitema kipande kimoja cha mchanga na kinywani mwake vilibaki vinne. Akajipanga tena huku akimtizama vema yule jamaa namna alivyokuwa akirukaruka huku na huko ili kumchanganya. Alimuona namna alivyokuwa akinesa huku akitumia ncha za viatu vyake kupoteza vishindo vyake. Anatumia samba, aliwaza huku akimshuhudia jamaa akimfuata kwa kasi ya upepo, na alipomfikia alinesa kiajabu na kupaa juu kama roboti, kisha akaanza kushuka huku akiachia mateke yaliyomshinda kupangua, na alijikuta akienda chini huku uso wake ukiwa umetakata kwa kipigo. Hakuwa na namna zaidi ya kukubali jamaa alikuwa anajua mchezo wa ngumi kuliko alivyomdhania. Leo napigika nikiwa nimebakiza vipande vitatu tu kinywani, alisema huku akitema kipande kimoja na kusaliwa na vitatu. Alipojaribu kuinuka alishangaa jamaa akiwa mbele yake, Kisha akadakwa ukosi wa nguo yake na kusukumiwa makonde mengi mgongoni, akaenda chini kwa mara nyingine, huku akitema kipande kimoja cha mchanga na kusalia na vipande viwili pekee. Nikizubaa huyu bwege atabeba ujiko, aliwaza huku akiinuka kwa mtindo safi wa yogul, mtindo unaotumiwa na makomando wa jeshi la Pakistan. Kisha akasimama wima kwa sekunde kadhaa akimtizama mpinzani wake akiwa bado anaendelea kunesanesa na ile densi yake ya chakachaka. Ama mimi au wewe, Zuki alisema huku akichuchumaa kama nyani. Kisha akanesa kwenda kushoto na kurudi kulia, kulia, kushoto, huku akili yake akiipa utulivu na macho yake akiyaruhusu ya hesabu minyato ya mcheza densi za kisauzi. Alimwona namna alivyokuwa akikimbia kumsogelea. Akanesa upande wake wa kushoto na kumwacha jamaa akikanyaga pale alipotoka. Hakutaka kumpa muda, akanesa kumfuata akiwa bado amechuchumaa vile vile, na alipomfikia alianza kumtandika ngumi kuanzia mguuni, huku akipanda na mwili wake kwa kasi, na ngumi ya mwisho alifanikiwa kuiweka sikioni. Jamaa aliruka pembeni huku akishika sikio lake. Zuki hakutaka kumwacha, alimfuata kwa kasi na kumsukumia makonde mazito kichwani. Jamaa akaanza kulegea. Hakuweza kuhimili kasi ya Zuki. Ngumi ya sikio ilimpa wenje kwenye ufahamu wake na alijikuta akiwa mtumwa wa makonde bila kutarajia. Zuki Gadu aliamua kulipiza alivyokuwa akipigwa kwa dharau, naye akampiga kwa dharau zaidi, akamtandika ngumi nzito nyuma ya kichwa iliyompeleka chini mithili ya furushi la kambale wa bichi. Hakutaka kumwacha, alimfuata na kuinama pale alipodondokea, akamuinua na kumkalisha kitako, huku kichwa chake akiwa amekilaza kwenye magoti, jamaa akiwa hoi. Alianza kumchapa makofi ya kichwa huku mkono mmoja akizitekenya mbavu zake. Ilileta picha ya kukera kwa yule bwana aliyekuwa akiloa makofi huku akijinyonga kupambana na mguso wa kutekenywa mbavu zake. Lakini hakuwa na namna. Kila alipojaribu kuvuta pumzi ili ainuke, alijikuta akiishia kudhibitiwa na miguu ya Zuki. Jamaa alianza kulia na nusu kucheka, kwa sababu ukitekenywa hata kama una hasira, kicheko hujileta chenyewe bila kupenda. Zuki hakuishia kumtekenya tu, akampiga na busu la sikio. Ulitamba sana wakati ukiniadhibu, Zuki alisema huku akimwacha adondoke chini, huku yeye akitema kipande kimoja cha mchanga na kusaliwa na kipande kimoja mdomoni mwake. Alimtizama yule mlinzi namna alivyokuwa akijinyonganyonga chini kupambana na maumivu ya ngumi alizosukumiwa. Huwa siui niliyempiga busu. Nataka anikumbuke maisha yake yote huyu pimbi, aliwaza huku akiruka na kumvunja mguu yule jamaa aliyepiga kelele mithili ya jambazi aliyetekwa na vibaka. Zuki alimwacha akigalagala huku akitukana matusi kwa lugha ya Kiarabu. Hakuwa na mpango naye tena. Alianza kukagua vyumba vilivyokuwa kwenye ile nyumba huku umakini ukiwa ni silaha yake ya kwanza. Vyumba vingi hakufanikiwa kupata alichotaka. Ila kwenye moja ya chumba kilichotumiwa kama store, Zuki alikuta watu watatu wakiwa wamefungwa kamba na kulazwa kwenye sakafu iliyotota maji. Wawili walikuwa jinsia ya kike na mmoja alikuwa mwanaume. Alipiga hatua na kuwafikia, kisha akawainua na kuanza kuwafungua kamba. Kila mmoja ajiokoe kivyake isipokuwa Julia pekee, Zuki aliwaambia baada ya kumaliza kuwafungua kamba. Julia, nifuate, Zuki alisema huku akigeuka na kuanza kutoka ndani ya ile nyumba iliyoonekana ilikuwa maalum kwa ajili ya kuhifadhi mateka. Wewe ni nani? Julia aliuliza huku naye akipiga hatua kumfuata Zuki. Nifuate. Zuki aliamua kuongea Kiswahili na si Kiingereza kama ilivyokuwa awali. Alifanya hivyo ili kuepuka maswali. Alitaka Julia ajue kaokolewa na Mtanzania. Walitembea kwa tahadhari hadi walipofika getini na kumkuta Dona akiwa anaimarisha ulinzi. Clear, Dona aliwaambia huku akiwapa ishara ya kuwaita nje. Nyie wengine kama nilivyowaambia, tunaachana hapa na muwe makini huko mwendako. Zuki aliwageukia wale mateka wengine na kuwapa maelekezo. Walishukuru na kama wakimbizwao na mbwa walipotelea gizani kwa kasi kubwa. Hey! Zuki alisita baada ya kugeuka na kuwashuhudia Dona na Julia wakipeana mabusu ya kukumbukana. Penzi kitovu cha uzembe. Twendeni, aliwaambia, na bila kusubiri alipiga hatua kuelekea lilipokuwa gari. Ndani ya gari walimkuta Ikram akiwa anajaribu kujifungua kamba alizokuwa amefungwa. Usijaribu huo upuuzi, Zuki alimwambia huku akimshushia kwenzi katikati ya utosi. Huyu nadhani tumalizane naye hapa hapa, Dona alisema huku akijiandaa kumchapa risasi. No, bado tunamhitaji, tuondoke hapa, Julia alisema huku akipanda kwenye gari.
Wenzake nao walipanda na safari ilianza. Njiani Julia aliomba simu na kuwasiliana na rais wa Tanzania. Kisha akamgeukia Zuki. Tumeambiwa twende na huyu bwege, alisema huku akimtizama Ikram. Kwa hiyo mnamaanisha sitatimiza ndoto yangu ya kumuua huyu kwa mikono yangu? Dona alisema huku akimtandika kofi Ikram. Kisha pasipo kutarajia akaachia risasi mbili zilizotoa kwenye paja la Ikram. Alianza kupiga kelele kama mwizi wa mapera anayekimbizwa na mbwa wa mwenye shamba. Zuki alikaa kimya na Julia naye alikaa kimya, hawakumsemesha. Bora nipunguze machungu kwa kukupa angalau kilema. Najua huko uendako utaenda kulipia madhambi yako, Dona alimwambia Ikram huku akimziba mdomo asipige kelele. Dona, kwa nini tusiende wote nchini kwetu? Julia alimwambia. Nina familia ya watu zaidi ya 10 wananitegemea, siwezi kuwaacha, Dona aliongea kwa msisitizo. Chukua huo mkoba wa huyo bwege na kuna pesa nyingine ziko ndani yake, chukua zote, Zuki alimwambia Dona huku akimsogezea mkoba aliyokuwa nao Ikram wakati wa shambulizi. Kulikuwa na kiasi kikubwa cha pesa za Sudani. Pia kulikuwa na kompyuta na karatasi kadhaa. Dona alizichukua huku tabasamu likiupamba uso wake. Naomba unipe ule mkufu tafadhali, Julia alimwambia Dona. Kwa hiyo haikuwa zawadi? Dona alihoji. Zawadi yako nitakuelekeza pa kuichukua. Mkufu nipatie tafadhali, Julia alisema. Sawa, upo nyumbani kwangu, Dona alisema huku akiingiwa na unyonge. Walifika nyumbani kwa Dona ikiwa inakaribia saa 10 alfajiri. Dona alishuka kwenye gari akiwa na silaha zake na kuelekea ndani mwake kufuata mkufu. Ndani ya gari walibaki Julia, Ikram na Zuki Gadu, PAK, miguu ya kuku. Julia alishauri wamtumie Ikram kupata usafiri wa helikopta, jambo ambalo walilifanya kwa kumlazimisha, na helikopta ikaelekezwa mahali pa kutua na rubani alitakiwa kuondoka. Nimeelekezwa tuelekee Chad usiku huu. Pale tutapata usafiri wa ndege na tutaenda Tanzania, Julia alimwambia Zuki. Na wakati huo Dona alirejea akiwa na ule mkufu, akampa Julia. Wakatumia dakika chache kuagana. Kisha Zuki akaondoa gari kwa kasi kuelekea walikokuwa wameelekezwa kuikuta helikopta. Nusu saa baadaye Zuki Gadu alikuwa rubani na helikopta ikikata mawimbi kuelekea nchini Chad. Ikram akiwa ametumika kuomba njia kwa mamlaka za anga za Darfur, alitamani kuuliza kilichokuwa kikiendelea hadi kupelekea Julia kutekwa. Kisha baada ya kumkomboa na kumteka Ikram, ikatakiwa waende naye Tanzania, lakini alishindwa kufanya hivyo kwa sababu ya kanuni aliyokuwa amejiwekea. Hakutakiwa kuuliza lolote zaidi ya kutekeleza alichotumwa. Safari ikawa ya ukimya na akabaki na maswali yake bila majibu. Wakiwa ndani ya helikopta, alimuona Julia akifungua kile kidani na ndani yake kulikuwa na kadi ndogo aliyoiweka chini ya ulimi wake na kusinzia kwenye kiti. Binti mdogo lakini jasusi la kutupwa, Zuki aliwaza huku akianza kuingia kwenye anga ya nchi ya Chad. Katika jiji la Dar es Salaam, majira ya saa 10 jioni, ndege ya jeshi la Chad ilitua kwenye uwanja wa Julius Kambarage Nyerere. Watu watatu walishuka na kupokelewa na wanajeshi 7 wa jeshi la Tanzania. Bila kukaguliwa, waliongozwa na kutoka nje ya uwanja ambako kulikuwa na gari zaidi ya 6 zikiwa na wanajeshi ndani yake. Watu wale waliongozwa kupanda kwenye gari mojawapo na safari ya kutoka uwanja wa ndege ilianza. Wakiwa njiani, mmoja wa wale wageni waliopokelewa uwanja wa ndege aliomba kuongea na mkuu wa msafara. Akaunganishwa na akaomba kuunganishwa na rais. Ombi lake likatekelezwa. Baada ya mazungumzo ya dakika 3, simu ikarudishwa kwa mkuu wa msafara na akapewa maelekezo. Naye akatoa maelekezo kwa madereva wa msafara na gari zikasimamishwa maeneo ya Banana. Mimi naishia hapa, Zuki alimwambia Julia. Uwe na safari njema. Natamani kukuona kwa wakati mwingine tena, Julia alimwambia. Oh, siku ukifanikiwa kuonana na mimi kwa mara nyingine, bila shaka mvua itanyesha sana, Zuki alisema huku akiinuka na kutoka nje, akiwaacha Julia na Ikram wakiendelea na safari chini ya ulinzi mkali wa jeshi la wananchi, ikiwa ni maagizo ya mkuu wa nchi. Zuki Gadu aliposhuka, licha ya watu kumshangaa alivyoteremka kwenye magari ya jeshi, yeye hakuwajali. Alidandia daladala zilizokuwa zikielekea simu 2000. Alichukua simu yake na kumpigia Dodi Danga. Bila shaka unaendelea vyema na shule, Zuki aliongea punde baada ya Dodi kupokea. Dodi alianza kucheka kwa furaha kisha akasema, "Yaani brother, ni raha, mazoezi ni afya brother. Sasa hivi hata ulingoni napanda na nachakaza mtu."
Alimalizia kwa cheko la amani. Alionekana kufurahia kuongea na Zuki. Nipo hapa mjini. Mwambie mwalimu wako tukutane Ubungo Maziwa. Zuki alimpa maelekezo. Vipi, tunaenda tena Ikulu? Dodi aliuliza huku akicheka. Usipende kufurahia kukaa na watu wenye madaraka. Wanafurahia ukiwa na msaada kwao, wanakutosa ukishatumika. Sahau kuhusu vikao vya Ikulu, Zuki alimuonya. Wewe umeongea, mimi nani nipinge? Dodi alijibu huku akicheka kama kawaida yake. Vipi, nikuletee fegi? Zuki alimuuliza kwa utani. Ah, brother, yani sasa hivi nikiona anayevuta naona kama anajiua. Sitamani tena, Dodi aliongea. Mwajuma, umeshaenda kumsalimia? Zuki alimuuliza huku akitabasamu. Mwalimu alinionya nisionane na vimwana, Dodi alijibu huku akiachia cheko kubwa. Zuki alikata simu huku akitabasamu, na wakati huo huo saa yake ilitoa mlio fulani ambao alijua kulikuwa na ujumbe unaingia. Sipokei kazi kwa sasa, alisema huku akiivua saa yake na kuiweka mfukoni. Hakuwa tayari kujibu ujumbe ulioingia kwa fax, ujumbe ambao alijua ulikuwa unamwelekeza kazi nyingine. Lakini alihitaji mapumziko angalau kwa miezi kadhaa. Heka heka za Darfur zilikuwa bado hazijamtoka kichwani. Hakuwa tayari kuongeza heka heka mpya. Mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa Simulizi Club, tumefika mwisho wa simulizi yetu ya kusisimua ya Kuta za Darfur, simulizi ambayo ni utunzi uliotukuka wa Bahati Mwamba. Simulizi Club inaendelea kukuburudisha kwa riwaya mbalimbali hapa hapa kwenye chaneli yetu. Hakikisha una subscribe katika chaneli yetu ya YouTube Simulizi Club ili uendelee kuburudika na mikasa mingine mingi. Asante na kaa tayari kwa simulizi nyingine.